Watugiriye neza tukaba dukoraniye ngaha kugira ngo twumve ijambo ryawe. Nohabwa icubahiro, uri Imana nziza, uri Imana ikomeye, ku by'ukuri uri Imana idukunda. Reka Mwami dukenguruke muri byose byiza wadukoreye k'uyu munsi. Mwami ushobora byose, waturinze aho twava muhira, udushikana ngaha amahoro, ndetse urinda bose abari ngaha ubashikana amahoro. Ariko hakira abandi Mwami aka kanya bariko baritegura kugira ngo baze, ubandanye kubana nabo no kubarinda mu nzira, ndetse nabo Mwami ubashikana amahoro. Reka porogaramu yose Mwami turayikweretse, ushishikare Mwami kuturongora. Turabana b'abantu ntacyo tuzi na kimwe, ariko turindiye gushobozwa nawe. Shishikara kubana natwe bose Mwami abari ngaha, guhera ku barongozi, ishengero ryose Mwami, mu ijambo riza kuvuga Yesu Mwami k'uyu munsi, Data ritugirira akamaro. Wowe ukoze Yesu, bana natwe aka kanya turaha dukoraniye ngaha, turakwinginze Mwami, abamarayika bawe bera bongere Mwami badukikuze, baturinde Yesu Kristo. Bamwe barinzi Mwami waduhaye aribo bagenda bakikuje ngaha, kugira ngo Mwami ijambo ryawe Data turivuge neza, kandi Mwami turi kumwe nawe, dushobozwa nawe. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen. Amen. Acha tuimbe wimbo wa namba 117 kwa Kiswahili cha Kongo. Nilipofika Goligota nikaiona huko neema kubwa kama moto, neema ya ajabu, neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado vema neema yake kubwa, neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Nilipoona kwamba Yesu alichukua dhambi, neema ikadhihirika na moyo ukapona. Neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Mbinguni nitakapofika, furaha itakuwa kuimba juu Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma kitabu cha Zaburi 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Tutakapomaliza hapa tutaenda kujiombea msamaha kwa yale yote tuliyomkosea Mungu. Amen. Bwana, usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Bwana, unifadhili, maana ninanyauka. Bwana, ponye, mifupa yangu imefadhaika, na nafsi yangu imefadhaika sana. Na wewe Bwana, hata lini? Bwana, urudi uniopoe nafsi yangu, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Maana mauti hapana kumbukumbu lako. Katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Amen. Dusenge, tuombe. Urakoze Mwami, urakoze Papa, urakoze Kibirenge kizima. Reka twongere dushime kutugejejemo akanya gukongera kugusaba ikigongwe mw'ibyo byose Mwami twakoze bitaguhimbaye. Ndazi Mwami dukora byinshi twibaza ko ari byiza imbere yawe, ariko ibyo dukora byose Mwami ugasanga ntibigusesema Mwami, ugasanga Mwami tugusubije ku musaraba. Arico gituma Mwami dufashe akanya gato ishengero rizima Mwami, kugira ngo Mwami rihaye gusaba ikigongwe mu byo byose twakoze bitaguhimbaye, mu byo byose twagiriyemo bitagushimishije, mu byo byose iminwa yacu yavuze bitagushimishije. Turasabye rero uduharire, utugirire ikigongwe Yesu, utwoze n'amaraso yawe Mwami ushobora byose, kuko turaba abakoze ibyaha, kuko amaboko yacu akora ibidakubereye, ibyo byose dukora Mwami bikaba bitakubereye. Aco gituma Mwami dufashe akanya kugira ngo Mwami wongere uduharire, kugira ngo Mwami wongere uducishe muri rya riba ryawe rimwe rikura ku ibyaha by'abana b'abantu, kuko Mwami ijambo ryawe riravuga kuri nyene imbabazi, imbabazi zawe zitigera zihera na gato Mwami. None akanya Mwami turakwinginze uduharire, turakwinginze Mwami utugirire ikigongwe. Ndazi Mwami ko turabatsindwa n'urubanza, ariko akanya Mwami tutarabandanya n'ijambo ryawe, turakwinginze Mwami uduharire, turakwinginze Mwami utugirire ikigongwe, ndetse n'urubyaro rwacu rwose Mwami urugirire ikigongwe Yesu, uko Mwami ibyo bagenda bakora ntibamenye ibyo bakora, ariko Mwami kubw'ikigongwe cyawe n'imbabazi turakwinginze Mwami uduharire, tugirire ikigongwe. Abo bose nabo batarashika ngaha nabo nyene ubagirire ikigongwe Yesu, kuko nabo sibo beranda imbere yawe, sibo Mwami bahambaye imbere yawe, ariko Mwami n'abatsindwa n'urubanza. Tugirire ikigongwe Yesu. Data, abarongozi bose tugirire ikigongwe, abari imbere yose bose Mwami ubagirire ikigongwe, bose abakoraniye ngaha Mwami utugirire ikigongwe, kugira ijambo Mwami tubandanya dukora, kugira tuvuga Mwami imbere y'ishengero ryawe rigira akamaro Mwami mu bwami bwawe Yesu, rigira kumvigwa nawe Yesu Kristo, kuko ijambo ryawe rivuga Ati Mwami, abafise ibyaha amajambo yabo Mwami, aho basenga basenga Mwami bitashigushikira mu bwami bwawe. Arico gituma Mwami agakanya twemeye Mwami gusaba ikigongwe, twemeye Mwami kuja imbere yawe kugira ngo Mwami uducishe muri rya riba, kugira ngo Mwami uduharire ibyaha byacu. Kandi Mwami akanya turizeye ko byose Mwami tubihariwe, kandi udushize muri wa mugwi w'abera bawe Mwami ushobora byose, bamwe barindiye Mwami ukuza kwawe uje gutora ishengero. Urakoze Mwami kuri kumwe natwe kandi uduhariye. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen. Amen. Inaonekana mmechoka sana. Kwa hiyo acha tuendelee na programu yetu ya leo.
Ibitabo dukoma amashi canke abazizi ku mutwe dufashanye. Turaririmba indirimbo yo mu Kirundi 201. 201 kwa wimbo wa Kirundi. Muvyuke kurwana mwanoreza umwami, mutware ibigwanisha byose Imana itanga, mu nzira yo kunesha turongorwa na Yesu, kuko yadutsindiye tunesha kubwiwe.
8 kwa Kiswahili.
Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tujifunze kutumikisha singa 10 Mungu ametupatia. Asante.
Tutangurire ku gice ca mbere. Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe,
Mwokozi ndo atamuona milele. Amen. Kwa hiyo tumwamini Mungu na Yesu Mwokozi. Na tunaendelea na programu yetu ya leo, na muda huu ni muda wa kupokea wageni, na tutamwalika mchungaji Pastor Josephat aje atupokelee wageni. Karibu.
Haleluya kanisa la Bwana, haleluya. Haleluya kanisa la Bwana, haleluya. Furaha ipo.
Are we happy?
Mimi na furaha kuona siku ya leo.
I'm very happy to see today.
Naamini na wewe una furaha.
And I believe that you're happy too.
Usahau shida na matatizo ulio nayo,
Forget all the problems that you have,
sababu tuko mbele ya mwenye kutatua hizo shida na matatizo.
because we are in the presence of someone who
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa la Bwana, haleluya. Ni wakati wa kukaribishana.
It's time to welcome ourselves.
Kama kuna yule ndo mara ya kwanza kushiriki pamoja nasi, anaweza inua mkono.
If it's your first time to be together with us, please stand up.
Hatutachukua muda mrefu.
We won't take a long time.
Kama wewe ni mara ya kwanza kushiriki pamoja nasi,
If it's your first time to gather together with us,
haleluya. Ili wawape mikrofoni watujulishe wanatoka wapi.
please give them microphones so they can tell us where they come from.
Asifiwe sana.
Tena kwa majina naitwa Jolie Pendeza na natokea Ohio.
Amen.
Amen. Imana ishimwe ihimbazwe kandi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ku mazina nitwa Christine, hanyuma nkaba navuye muri Kentucky, Lexington. Imana ihimbazwe.
Amen, amen, amen. Tuwafanye nini wageni wetu? Kwa jina la nane, tunapenda wageni.
We love visitors.
Nafikiri wamehama, viti yenu ni hiyo. Kila siku ndio mnakaa hapo hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi kanisa nzima kwa siku ya leo.
And ask the whole church, because nobody was here today.
Kwa hiyo Mungu ametupatia siku ya leo, tunajikuta tuko wazima.
God has given us today. We found ourselves alive.
Hebu tupepee Mungu, tutoe sifa mbele zake.
Let's all wave to Jesus so we can give him praise.
Haleluya. Basi wachungaji watusalimu.
Let's ask our pastors to say hi to us.
Mimi ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
I greet you all in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Sifa zimrudilie Bwana.
Amen, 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 amen. Wale wageni wetu wasimame sasa, tuwakaribishe rasmi.
Let's ask our visitors to stand so we can welcome them.
1, 2, 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Amen, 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 amen. Mnaweza kaa, hiyo ndio viti ya heshima vyenu siku ya leo.
You can sit down, and those are your official seats.
Asante.
Ndio, tunashukuru sana kwa mchungaji
We thank our pastor very much
kutukaribishia wageni.
for welcoming our visitors.
Hiyo, acha tuendelee na mengineyo,
We are going to continue with our program.
na muda huu ni muda wa kuchangamsha kanisa,
And this time is time to make the church happy.
muda wa kuabudu, kusifu na kuabudu.
It's time for praise and worship.
Tualike waimbishaji
We welcome our singers
wafike mbele watuongoze kwa nyimbo hizo.
so they can come and lead us. Two people.
Karibu. Na mama mmoja kwa upande ataomba,
One mother from this side will pray.
anayeongozwa na Mungu,
Whoever will be led by the Holy Spirit.
na huku nyuma wachungaji kutatoka mmoja atatuombea.
And one of our pastors will also pray for us.
Na mambo tutakayoombea ni Mungu kufungua njia kupata fasi tunaweza tukaombea,
And the things that we will pray for is to ask God to give us somewhere where we can worship from, our own place.
na kuombea hii nchi yenye tukoemo, wapili
Also pray for this country, and also for the sick,
na wagonjwa, na nchi yetu ya Kongo na Burundi hivyo.
and also our countries, Congo and Burundi.
Yeah, wa pili ndio ataomba. Wa kwanza ataomba hitaji ya mambo ya kanisa, kupata kanisa.
The second person will pray for all that, and the first person will pray for the prayer request for the church.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Amen.
Tunataka kwenda kusifu Mungu.
We are going to praise God.
Leo ni siku ya kushangilia.
Today is the day to praise.
Amen, amen. Nitamwimbia Bwana wa mabwana. Nitamwimbia haleluya. Nitamwimbia Bwana wa mabwana. Sifa zake haleluya. Nitamwimbia, nitamwimbia Bwana wa mabwana. Nitamwimbia haleluya. Nitamwimbia Bwana wa mabwana. Sifa zake haleluya. Nitamwimbia Bwana wa mabwana. Nitamwimbia haleluya.
Tena Masia. Haleluya, nione lile atakalotenda Bwana wangu. Imba tuone lile atakalolitenda Masia. Le atakalolitenda. Nitasimama kwenye mnara, nione lile atakalolitenda Bwana wangu. Haleluya. Yes. Lile atakalo. Nitasimama kwenye mnara, nione lile utakalolitenda Mwokozi. Haleluya, kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Nitasimama kwenye mnara, nione lile Bwana atalotenda. Haleluya, haleluya, kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Nione lile atakalolitenda Masia. Haleluya, haleluya, nione lile atakalolitenda Bwana wangu. Haleluya, haleluya, nione lile atakalolitenda Bwana wangu. Oh, atakalo. Haleluya, nione lile atakalolifanya Bwana wangu. Haleluya, haleluya, nione lile atakalolitenda. Haleluya, nione lile utakalolitenda Bwana wangu. Huko Galilaya wa mitume wote walikusanyika wakingoja Roho. Huko Galilaya wa mitume wote walikusanyika wakingoja Roho. Walikusanyika wakingoja Roho. Tunangoja hiyo ahadi yako. Twangojea Bwana hiyo ahadi yako, twangojea hiyo. Twangojea Bwana hiyo ahadi yako, twangojea hiyo. Twangojea Baba hiyo ahadi yako, twangojea hiyo ahadi. Twangojea hiyo ahadi yako. Twangojea hiyo ahadi yako. Twangojea hiyo ahadi yako. Twangojea hiyo ahadi yako. Twangojea Bwana hiyo ahadi yako. Hiyo ahadi yako.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tugeze mu mwanya wo guhimbaza Imana. Amen.
Amen. Tunafika muda wa kuabudu.
Uyu ni umwanya ukomeye cyane, nimba utagwaye no gusaba uhaguruke kugira dufatikanye hamwe guhimbaza Imana. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine.
Na kitu kingine.
Oh, wewe ni Mungu mpasua bahari,
Vifo Baba, wengi wamepelekewa mahospitalini, hata wengi wamebadili majina na kuitwa marehemu.
Ndiyo Mungu wa kweli, ndiyo mtakatifu, ndiyo Mungu Baba, ushinde mfalme Tunakuja mbele ya Yesu Baba, bila damu yako, bila damu ya mwana wako, sisi tungelikuwa wanani?
Baba, hiyo damu yako yenye rehema, damu yako yenye upendo, damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uwezo, damu yako yenye mamlaka, damu yako ile Mungu imetupatia neema ya kuwa na mchana mzuri kama na huyu.
Mungu, pokea sifa na shukrani kwa ajili ya damu ya mwana wako Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu, e Mfalme, e Mtakatifu, e
Bwana, si kwa neema yetu, si kwa kupenda kwetu, wala hatuko wazuri kuzidi wale wote Yawe waliobadilishwa majina na kuitwa marehemu.
Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu wa kweli, tuko mbele zako, tunashuka mbele zako, tunaabudu mbele zako, Mungu mtakatifu, Mungu kiongozi, Mungu wa kweli, Mungu Jehova kuinuka, tuko mbele zako Baba, tunashuka mbele zako Baba, tunaanguka mbele zako Baba, tunapiga chini katika Baba, katika jina la Yesu tunaalika Roho yako Mtakatifu, tunaalika Roho yako Mtakatifu ashuke pamoja nasi kwa ibada yetu ya leo.
Hata wengi wako kwenye vitanda wakilazwa Bwana ajili ya magonjwa, magonjwa imewasumbua Bwana. Sisi tungali hai, tunapumua pumzi ya uhai Bwana, tunalala tunaamka, yote ni kwa neema yako, ni ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani, ni ajili ya damu yako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani isiyokuwa na hatia yoyote. Ndiyo damu Bwana tunahitaji kwa sasa ajili ya nchi zetu, tunahitaji kwa sasa ajili ya nchi hii.
Mungu mtakatifu, acha utembee, acha Mungu utembee, acha mtakatifu kwa jina la Yesu. Tunahitaji wewe, tunahitaji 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 kuona uwepo wako, tunahitaji kuona mkono wako, tunahitaji kuona mkono wako,
Ndiyo damu Yawe tunahitaji. Angalia watu wanakufa wasiokuwa na dhambi, wasiokuwa na tatizo, wasiokuwa Baba, watu wanakufa ni wainosa. Mungu, naomba ya damu yako ilete amani ndani ya nchi zetu.
tunahitaji kuona mkono wako Baba.
Acha ya damu yako Yawe ilete amani na salama ndani ya nchi zetu.
Baba Mungu wetu mtakatifu, tunachopinga ni nguvu zote za giza, tunachopinga mamlaka yote ya kuzimu, sio toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndiyo Bwana, imeandika kwenye Biblia, patakuwa vita, magombano, mauaji isiyokuwa na hatia, watu watakufa.
Karibu Baba, karibu Mfalme, karibu Mtakatifu, leta leta presence yako, tunaleta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mungu, ndiyo tunaalika pia damu yako itulinde Yawe, ituzunguke, ifunike Bwana, ifunike wale wote wanayokufa wasijue ni nini.
Mtakatifu, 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 wewe mtakatifu, Mungu wa kweli, Mungu mkamilifu, Mungu ishie mahali pa kuinuka.
Bwana, tunaomba acha damu yako ifunike Mungu nchi ya Burundi, ifunike Yawe nchi ya Kongo, ifunike Papa nchi ya Rwanda, ifunike nchi ya Tanzania, bila kusahau Uganda, bila kusahau Kenya.
Tuko mbele zako, tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako, tuko mbele zako. Pokea mahitaji yetu, pokea mahitaji ya watoto wako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Mungu wa maajabu, angalia pembe nne zote za dunia hii Bwana, watu wanakufa, damu inamwagika, watu wanaanza uana kama vile wanyama.
Baba Mungu wetu mtakatifu, Mungu mkombozi, Mungu mtakatifu, Mungu mweza yote, Mungu mweza yote, Mungu mweza yote, Mungu mtakatifu, Mungu mkamilifu, tuko mbele zako, tunashuka Baba, tunashuka Jehova, tunashuka mkamilifu, tunashuka Mungu wa kweli, tunashuka mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana, roho ya upendo umetoka ndani ya watu wako. Acha damu yako Bwana majeshi itufunike Yawe, itufunike, ifunike hata makanisa, ifunike hata makanisa, ifunike hata wachungaji kwa jina lako Yesu Kristo. E Bwana wa amani, Bwana mwenye uwezo, Bwana mwenye mamlaka, acha damu yako ishuke, acha damu yako ituzingire, acha damu yako itufunike, acha damu yako Bwana iwe kivuli, iwe kivuli kwa magonjwa yote, iwe kivuli kwa vita na magombano.
Uko Mungu, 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 Mungu wetu mtakatifu, Mungu wetu mweza yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaombea wale wenye mahitaji, tunaalika uwezo wako Baba, ufikie wale wote wenye mahitaji, wale wagonjwa.
Papa, usitupungukie wala kutuachilia Jehova.
Baba, mkumbuke Mama Cecilia, unamjua, unajua jinsi anaumwa, unajua matatizo yake.
Hiyo damu yako iguse kila mmoja, ishuke juu ya maisha yetu.
Baba, muokoe, Baba, mfungue Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu, uko mwema Bwana majeshi, unatosha, unanenea.
Wale wote wamepatwa na magonjwa, wale wote wamepatwa na masikitiko, wale wote wamekumbwa na matatizo, Mungu tunawaombea, uwe mfariji, uwe mponyaji wa kuwaponya na kuwasimamisha katika jina la Yesu.
Sifa na utukufu ni vyako. Acha tukuabudu muda kama na huu, kwa maana damu yako imetujalia neema, damu yako imetupatia pumzi ya bure. Bwana, tunakutana na tena tuko wazima. Bwana, tumekuona siku ya jana, acha na leo Bwana tumekuona, kwa maana kulala na kuamka ni neema na baraka kutoka kwako.
Waliojikatia tamaa, waliojikatia tamaa, waliojikatia tamaa, waliojikatia tamaa, waliojikatia tamaa, waliojikatia tamaa.
Tumekuona Bwana majeshi, tumesikia sauti yako, umetuonya na kutuamakia, kwa maana unatupenda.
Mungu wetu mtakatifu, tunakualika Baba, tunakualika Jehova.
Acha damu yako Yawe iliyomwagika msalabani, uliacha mwana wako wa pekee ili aje akatufilie na kuleta tena uzima na kutuunganisha tena na wewe Yawe.
Karibu Baba. Baba, kwa ibada yetu ya leo tunaomba kukuona, tunakuhitaji Baba, tunakualika Baba, tunaalika uwezo wako Baba, tunaalika uwezo wako Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio maana tunakuita Bwana, hiyo damu yako isitupungukie wala kutuachilia.
Uko Mungu, uko Baba, uko Jehova, uko Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Acha neema yako juu ya maisha zetu, acha neema yako juu ya makanisa, acha neema yako juu ya imani yetu, acha neema yako juu ya watoto wetu, acha neema yako juu ya baba na wamama, acha neema yako Mungu wa maajabu ikifukuza na kuteketeza kila nguvu zote za ule ibilisi shetani, kila nguvu zote za kuzimu, kila nguvu zote za kuleta magonjwa, kila mipango yote ya ule mwovu shetani, kila nguvu zote za ule ibilisi shetani ambayo inaleta nguvu hiyo Bwana, acha damu hiyo ibomoe kila madhabahu, ibomoe kila mipango, ibomoe kila vibambazi, ifungue kila makamba ya mafamilia yetu, ifungue kila makamba, ivunje kila minyororo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mungu wetu, anzana pamoja nasi ibada ya leo. Tunachopinga nguvu zote za giza, mipango yote ya mpango wa giza, shikwe na kutekwa mateka kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyoinuka Baba kuharibisha service yetu, shikwe mateka katika jina la Yesu. Baba, tunakumbuka wale wadhaifu, wale ambao wakuona, uwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu Baba, asante katika jina la Yesu Kristo.
Tunakuomba Bwana tukiamini hiyo damu iliyomwagika msalabani isiyokuwa na hatia yoyote, acha hiyo damu ituzingire, acha damu Bwana majeshi tufunike.
Asante. Uko
Tunaomba tukiamini Yawe ni kupitia uwezo wako na utukufu wako Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mungu Baba wa zamani zote, Mungu mfalme, Mungu mtakatifu, Mungu mkamilifu daima, bali sisi wanadamu tunajidanganya, tunatenda maovu, yale ambayo tunayaita mazuri kwako machafuko. Tunaomba utuhurumie, sababu neno lako linasema hakuna mtakatifu hata mmoja, bali aliyekubali kuoshwa na damu ya Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Tuoshe tena ndani ya damu hiyo ambayo inaweza kuokoa, ambayo inaweza kufungua, ambayo inaweza kuponya, ambayo inaweza kuokoa. Mungu wetu mtakatifu, tunakuja tena kujichofya ndani ya hiyo damu kwa jina la Yesu, sababu ndani ya damu hiyo ndipo tumepata kukombolewa kwa jina la Yesu, na tunaamini damu hiyo inatukomboa mchana na usiku. Wakati ibilisi anatupangia mabaya, unatulinda, unatuokoa. Wakati ibilisi ametutega mitego mibaya kupitia wanadamu, kupitia wakuu wa ulimwengu wa giza, unategua mitego hiyo, hiyo nayo ni wokovu. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa yote unayotenda, asante kwa ulinzi wako. Wiki nzima umetulinda Mungu wetu mtakatifu, umetulinda hata manjiani kufika mahali hapa. Sifa zikurudilie Jehova. Kuna wengi walikuwa wadhaifu hapo jana, lakini umewaongeza muda wa kuishi, umewaongeza nguvu hata za kufika mahali hapa. Sifa zikurudilie Jehova, mfalme wa wafalme. Tunaleta ibada yetu ya siku ya leo, huduma yote itakayotendeka itendeke chini ya uwezo wako Mungu. Wakute wale ambao ni wadhaifu wa miili, ambao wako pamoja nasi mahali hapa Baba, mkono wako wa rehema, mkono usio na ubaguzi, mkono usiompungukia hata mmoja, mkono ambao hauangalie ufupi urefu. Mungu mguse kila mmoja mahali hapa. Mungu aliyepungukiwa kiroho, Baba tunaomba Baba, birika la maji ya uzima ibubujike tena ndani ya mioyo yetu, ili Baba Mungu mioyo iliyokuwa imekaukiwa ipate kubujika tena, ipate kuwa laini tena. Asante Mungu, asante Mfalme. Tunaombea kanisa ambayo iko mahali hapa, Mungu wetu, ambao wako ndani ya zizi na wale ambao ni wa kanisa hii, ambao wako mbali na karibu, ambao wamechoka na masafari, ambao wamechoka na majukumu, Mungu ya miili, Mungu wakute mahali walipo, waliodhaifuka, walio wagonjwa. Tukimkumbuka Mama Cecilia, umkumbuke katika jina la Yesu. Nenda umponye, nenda umfungue, nenda umguse kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mfalme wa wafalme. Wale wote wametoa mahitaji wakiwa wadhaifu wa magonjwa, waliojifungua wakawa wadhaifu, Mungu uende uwakute katika jina la Yesu. Baba, tunakuita wewe Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho katika ibada ya leo. Endelea kuwa pamoja nasi mpaka tutakapomaliza ibada yetu. Tunaomba ulinzi wako, tunaomba wingu la mbinguni kushuka na kuwa mlinzi juu yetu, kama ulivyoonekana kwa Waisraeli katika safari yao ngumu. Mungu ukaonekana wingu tena ukaonekana nuru usiku. Mungu, ndio maana tunakuhitaji wewe pamoja nasi. Tunaalika ile wingu iliyoonekana Baba wa Israeli Musa akiwa anahudumia, ndio wingu tunahitaji ishuke ndani ya hema hii. Kila mmoja aliyekuja na kiu ya kukuona aweze kukuona. Kila mmoja aliyekuja na mahitaji yake aweze kupata majibu katika jina la Yesu. Asante Mungu, wezesha msimamizi, wezesha mhubiri, wezesha waombaji, wezesha waimbaji, wezesha kanisa nzima. Baba, tuweze kutulia ndani ya uwepo wako. Tunaomba hayo machache, tuamini utatenda zaidi ya maombi yetu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu apewe sifa.